Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhana kutujalia kukutana katika viwanja hivi vya Al-Madrasat An-Nur hapa Mbagala. Mmoja katika wasemaji anasema, man lam ya'rif qadra al-maulid la ya'rif qadra al-maulud, mtu ambaye hajui thamani ya kusherehekea mazazi ya Mtume, basi hata thamani ya yule aliyezaliwa hawezi kujua thamani yake, ambaye ni Mtume Muhammad. Maulidi haya ndio ibada pekee ambayo inatukusanya katika nyakati ngumu kabisa kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaweka nyakati za kuswali wakati huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada alizozifardhisha hakuna kipindi cha kuswali saa 6 na saa 9, labda sunna. Lakini sisi kwa mapenzi yetu aliotujalia Mwenyezi Mungu Subhana tumekaa saa hizi kwa ajili ya kumtaja anayempenda sana, kwa ajili ya kueleza sifa za kipenzi wake, kwa ajili ya kueleza tarehe ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa marika mbalimbali, kwa jinsia mbalimbali. Kwani tusipoyafanya haya jamii yetu haiwezi kumjua mtume kwa usahihi. Yapo makundi mbalimbali leo ambayo yamejiandaa na yanafanya harakati kubwa kabisa katika kudogesha sifa ya Mtume Muhammad. Lakini sisi twajua kwamba neema yetu kubwa kabisa, ukiachilia mbali riziki, ukiachilia mbali afya, ukiachilia mbali familia, neema tulionayo ambayo tuna fahari kubwa, hatuna neema zaidi ya hiyo, ni Mtume Muhammadin. Kwa sababu bila yeye tusingekuwa watu sisi. Yeye ndiye aliyetuletea dini, Mtume ndiye aliyeleta ustaarabu, lakini Mtume ndiye aliyetufunza mambo yote yaliyokuwa mazuri na ndiye aliyetufunza kuyaepuka yaliyo mabaya. Kwa hivyo mikusanyiko hii tunaipongeza mno, iendelee na wala haina matatizo. Baadhi yetu ndio wana matatizo katika fahamu zao. Ndio mmoja alisema, al-ihtifalu bimaulidi nabii la yahtaju ila hadithin sahihi bal yahtaju ila qalbin sahihi. Mikusanyiko hii ya maulidi hii, mikusanyiko ya kuelezea mazazi ya Mtume, la yahtaju ila hadithin sahihi, wala haihitaji kwamba apanze kusoma hadithi sahihi kwamba inafaa au haifai, bali yahtaju ila qalbin sahihin, bali mikusanyiko hii inahitaji moyo wa mtu aliye sahihi, moyo mzima. Kwa hiyo ni kipimo kwamba ukimwona mtu anakataa mikusanyiko hii, moyo wake sio mzima, ana matatizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.